Hodi. Karibu. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu Feti, nina siku tatu ninamtafuta rafiki yako Selina, lakini mpaka leo sijajua yupo wapi na analala wapi na anakula wapi.
Ana siku tatu na maana hajarudi nyumbani.
Ndiyo mwanangu.
Mama, mimi mara mwisho kuonana na Selina ilikuwa juzi. Na tangia hapo sijaonana naye tena mpaka leo.
Nilijua. Nilijua wewe ndiye rafiki yake wa karibu, atakuwepo kwako.
Ni kweli mama, Selina ni rafiki yangu wa karibu. Lakini tangu juzi sijaonana naye tena mpaka leo.
Basi sawa mwanangu, ngoja mimi nikutakia asubuhi njema.
Sawa mama, karibu.
Haya.
Haya. Makubwa madogo yana nafuu. Ana siku tatu.
Mkamba? Mkamba. Hebu njoo. Ina maana unanipita hapo unioni au dharau?
Hapana dada, sijakudharau. Ila siko sawa kwa siku ya leo.
Na huo mguu vipi?
Kawaida tu.
Una siku ngapi hujaonekana hapa nyumbani?
Dada, haina haja ya kuniuliza nina siku ngapi sijaonekana nyumbani. Nadhani wewe mwenyewe unajua.
Mkamba, sijamaliza, nisubiri. Sijamaliza, na mbona hizo nguo zako zimeloa?
Dada, huu sio muda wa kuulizana maswali kama tupo mahakamani. Tambua wewe ni mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kiume. Maswala mengine tusifuatiliane dada yangu.
Wanaume bwana, kembo kweli ana. Mbona unaondoka? Songe kuja hapa nikakuonyesha. Ehe, kaoge, tafuta hela, ndio maana umeachwa.
Mwanangu Amina.
Abe baba.
Na Joeli.
Naam baba.
Hivyo nani anafahamu matatizo hapa nyumbani? Kila siku matatizo hayaishi, eh? Hakuna mtoto anayefahamu. Mbona mnaangaliana? Eh?
Ongea nyinyi, nani anajua? Amina, wewe hujui?
Baba, kiukweli mimi sijui kitu chochote. Ninachokikumbuka mimi, siku ile wakati naenda kwenye kuni, nilikutana na Joeli amelala porini. Tofauti na hapo, mimi sifahamu kitu.
Joeli mwanangu, wewe kidume hujui chochote? Usinitumbulie jicho niambie hujui kitu. Usiniangalie unitumbulie macho kama bundi kitu gani? Nakuuliza wewe.
Basi baba, isifike huko.
Haya, ongea mwanangu, nakusikiliza. Haya, niambie.
Mimi nakumbuka siku moja Mnangwa alinishauri twende kwa mganga.
Kwa mganga kufanya nini?
Tulienda kuomba utajiri.
Utajiri? Hivyo una akili kweli wewe? Utajiri gani? Afu wanangu nyinyi, watu wenyewe wawili tu. Nakosa nyie kinga hiyo. Nyinyi sasa mshapotea. Huyo Mnangwa yuko wapi? Nataka unitie Mnangwa aje hapa. Sikilizeni. Kwanza hapa tokeni. Nyanyukeni sasa, mnakuja nini sasa hapa? Pumbavu nyinyi. Ah! Watu hawana akili hawana hawa. Eti tunataka kwenda kuangalia tupate utajiri, utajiri gani? Nakosa kuwa na kinga sasa washapotea hawa. Watu wenyewe wawili kama dawa. Ah!
Mama, kulikoni?
Mwanangu, we acha tu. Dada yako ananiendesha sana. Nimeenda mpaka kwa rafiki yake Feti, lakini sikumkuta dada yako.
Mama, nina mashaka. Au kuna kitu ambacho kinaendelea mama, mimi na wewe hatukifahamu?
Mwanangu, mimi sifahamu chochote na ningelikuwa ninafahamu nisingehangaika kumtafuta.
Sawa mama.
Mwanangu, kimekukuta nini?
Mama, hata mimi sifahamu ni kitu gani kilichonikuta.
Sawa, twende ndani.
Amina. Amina mwanangu. Naomba lete maji ya kunywa. Fanya haraka. Sasa Amina mwanangu, naomba unisikilize. Kwa sababu jana kakako nimemtuma hajaenda kumuita Mnangwa. Sasa nakutuma wewe mwanangu. Naomba kanitie Mnangwa aje sasa hivi.
Sawa baba.
Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Haya, changamka mwanangu. Mwanangu nakupenda sana. Fanya haraka baba eh? La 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 la. Ah. Tayari sana.
Mwanangu, nilikuuliza lakini hukunijibu chochote. Naomba uniambie ukweli.
Mama, nakumbuka siku zile uliponituma kwenye kuni.
Mbele kidogo niliona vijana wawili wakifukia kitu njia panda.
Oya Mnangwa, naona kila kitu kimeenda fresh.
Sawa.
Sasa sikia, naomba usimwambie mtu yoyote hii issue, ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe.
Labda nikutoe wasiwasi Joeli. Sitokuja kumwambia mtu katika maisha yangu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi fresh.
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 Basi poa, baridi.
Baadaye.
Poa.
Baridi.
Pole sana mwanangu. Siku nyingine ukiona watu wanafanya mambo yao, na wewe endelea na mambo yako. Sawa mama?
Sawa mama, asante.
Dada pole.
Asante mdogo wangu.